Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Kuna upande wa serikali, lakini vile vile kuna upande wa jamii ambao ni muhimu tukaangalia kwa pande zote mbili. Ni kweli serikali ina wajibu wa kuweka mazingira mazuri kuhakikisha watu wanafanya biashara zao, na hasa hawa wasiokuwa na sekta rasmi. Na kwa bahati mbaya mfumo wetu wa elimu ambao mimi ndo najikita kulaumu ni mfumo ambao haumtengenezi kijana kuweza kujiajiri na kuwa mtu ambaye ni critical thinker. Lakini the fact, ukweli ambao lazima tukubaliane nao kama wananchi wanaoipenda taifa lao, nina takwimu kidogo hapa jinsi ambavyo population duniani imekuwa ikiongezeka. Kwa mfano mwaka 1804 ndio kwa mara ya kwanza watu duniani walifika bilioni 1. Sasa kufika bilioni 2 ilichukua miaka 123 ambayo ilikuwa ni mwaka 1927. Na kufika bilioni 3 ilikuwa mwaka 1960, ilichukua miaka 33. Kufika bilioni 4 ambayo ilikuwa ni mwaka 74 ilichukua miaka 14. Kufika bilioni 5 ilikuwa 87, ilichukua miaka 13. Na kufika bilioni 6 ambayo ilikuwa ni 99 ilichukua miaka 12. Kufika bilioni 7 ambayo ilikuwa 2012 imechukua miaka 13, ilipanda kidogo mwaka moja. Kwa nini nasema hivi? Mito tulionayo duniani ni ile ile, ardhi tulionayo duniani ni ile ile, resources zote tulizonazo duniani ni ile ile, lakini watu wanaendelea kuongezeka. Kwa hiyo kiuhalisia kwamba ajira zitaendelea kuwa chache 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 kwa sababu idadi ya watu duniani wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo kama mtu individual mwenyewe hata chukua jukumu la kuwa bora, kutafuta maarifa ya kuweza kusurvive katika ulimwengu huu ambao watu wanaongezeka sana na kunyang'anyana resources kunaendelea kuwa kukubwa. Kwa mfano ukiangalia kwa mfano hapa Tanzania mbuga za wanyama ni zile zile, wafugaji wanaongezeka, tunabanana vile vile. Kwa hiyo kama mtu moja moja hawezi kuwa na skills za kukabiliana na changamoto tulizonazo hapa duniani, kwa vyovyote vile tutagombana sana. Kwa hiyo pamoja na madhaifu ya serikali yetu ya kuto kuweka mazingira mazuri ya kuhakikisha hawa wasio na sekta rasmi wanafanya kazi, lakini tuanze kwanza na mtu moja moja anapaswa kuwa bora na anatakiwa aijue dunia kwamba pamoja na haki za kiuchumi, lakini tuzungumze vile vile na wajibu wa huyu mtu anayetaka kuwa na haki za kiuchumi. Kwanza awe ni mtu ambaye is a responsible man, ambaye ana wajibu vile vile wa kuwa informed, ana wajibu wa kujua anachokitaka hapa duniani, ili anapokabiliana na changamoto za duniani kwanza yeye mwenyewe awe ni mtu anajua anakitaka nini, kuliko kufikiri tu kwamba nizunguke zunguke tu mambo yatazuka. Lakini katika muktadha huo huo tena, kwa mfano mimi nikiwa kama mbunge nimezunguka sana katika manispaa yangu, nimekutana na vikundi vingi vya kina mama. Unamkuta kwa mfano mama anasema, "Mheshimiwa mbunge, mimi nilikuwa nauza kande au nilikuwa nauza pombe. Nimesomesha mtoto wangu wa kwanza amemaliza degree, wa pili amemaliza degree, watoto wamemaliza degree, wamekosa kazi, alafu bado nawalisha kande au bado wanakunywa pombe ambao mimi nilikuwa nawasomeshea." Sasa mimi nikawa najiuliza swali, kati ya huyu mama ambaye amesomesha watoto wake watatu kwa kande au kwa pombe, nani ana degree? Ana degree mama au ana degree mtoto? Kwa hiyo unaona hii ni degree gani ambayo bado mama ambaye hakwenda shule kabisa, ni illiterate, ameweza kusomesha watoto watatu, na huyo ana degree bado anategemewa na mama. Kwa hiyo kama nilivyosema, elimu yetu bado ni changamoto kubwa, haimfanyi huyu mtu sasa awe bora kwamba imemfungua akili. Na kwa bahati mbaya sana, kwa hiyo hiyo degree inatakiwa ikusaidie wewe kukabiliana na changamoto za hapa duniani. The best, kwa kifupi ni kwamba uweke chakula. Kwa hiyo ninachoweza kusema, serikali ina wajibu Wa kutengeneza mazingira mazuri. Ndio maana serikali zenye uchumi mzuri duniani zinawalipa watu hawana ajira, kwa sababu serikali inaamini kwamba inatakiwa itengeneze ajira. Lakini uhalisia huo sasa ambao nimeuzungumza, jinsi ambavyo population inaongezeka, there is no way kwamba watu wote waliosoma au wenye sifa za kusoma watapata kazi. Lakini la mwisho ambao nitaka nichangie vile vile kwa vijana, wengi wa vijana na tuna culture ambayo mimi sikubaliani nayo, na nikizungumza bahati nzuri I do speak my mind. Kuna wakati mwingine nimezungumza hii imenikosi sana kwa watu wengine hawakupenda. Lakini tuna culture ambayo watoto wanakuwa na miaka zaidi ya 18, ana miaka 20, 25, 30, bado tunawatunza kwenye nyumba zetu. Hatujifunzi hata kwa kuku. Kuku kifaranga kikishakuwa huwa hakipi mtaji. Alishakifundisha kutafuta chakula, anakiambia kiondoke. Watu wa kaskazini kidogo wana utaratibu mzuri kwamba watoto wakishafika umri fulani wanawatoa nyumbani. Lakini tuna culture ya kuendelea kuwakalisha watoto wenye umri ana degree na masters bado anakaa kwa wazazi wake. Hatumsaidii mtoto, tunamdumaza. Anakaa mtoto nyumbani, anachagua uji, anachagua chakula asubuhi, supu anataka kula, anaangalia Telemundo sijui, anaangalia Manchester, anajua mpaka mke wa Rooney alisoma shule ya msingi wapi. Hawezi kuondoka kwa sababu kila kitu pale nyumbani kipo. Kwa hiyo hii culture nayo ya kuendelea kuwaweka watoto nyumbani ambao ni watu wazima, sio kwamba tunawapenda watoto, tunakuwa tunawadumaza. Mwisho kabisa nikirudi kwenye mada kiuhalisia, hii mada isiyo rasmi, baadhi yetu ilivyokuwa bungeni tuliwatetea sana wamachinga, lakini kwa bahati mbaya sana Magufuli alivyokuja hakwenda katika utaratibu mzuri ambao tulikuwa tunategemea, kwa sababu tu ya kutaka kura akawaweka sasa hawa watu barabarani mpaka barabara zote sasa zikawa hazipitiki. Mimi ninakubaliana kwamba watengewe maeneo rasmi, lakini tujue kwamba wataendelea kuongezeka kwa sababu kila mwaka tuna produce watu ambao hawana kazi. Lakini ikibidi basi barabara zingine ziwe zinafungwa, ijulikane kabisa kwamba barabara hii labda Ijumaa mpaka Jumapili au siku mbili zinafungwa, ili wafanye biashara zao kwa wale wanaoweza kufanya biashara hizo. Lakini hii aliyoiacha Mheshimiwa Magufuli na kuwapa vitambulisho ambavyo vilikuwa fake hivi vya kwamba wanakaa barabarani, kunakuwa hakuna utaratibu. Mimi binafsi niliwahi kutoa shilingi bungeni, haikuwa dhamira yetu kuwa tufanye biashara za namna hiyo. Alionyesha kama anawapenda maskini, lakini in the real sense alikuwa anataka kura zao kwa ilikuwa ni political gimmicks, kama Mugabe alivyokuwa ananyang'anya mashamba ya wazungu kwa madai ya kwamba anawapenda watu weusi, lakini in the real sense alikuwa hawapendi watu weusi. Kwa hiyo niseme tu kwamba bado mtu individual yuko responsible kuboresha uelewa wake, ila kabiliane na changamoto zilizopo duniani, na serikali ina sehemu yake. Kwa hiyo serikali kwenye sehemu yake tutai challenge, lakini watu wavivu ambao muda wote wanaangalia television, mtu ana degree mbili bado anasubiri atafutiwe kazi na baba yake, that's laziness. Na kwangu mimi nadhani hiyo lazima tu challenge vijana wetu, tuwahamasishe wawe bora zaidi kuliko kufikiria kwamba wawe wanakaa tu na wana blame serikali. Hata ingekuja serikali ya Chadema, mtu ambaye ana blame tu, hana vision, hawezi hajitambui, hana plani, atashindwa tu, ataiblame serikali yote itakayokuja madarakani. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana. Tanzania kwa mfano sasa hivi nakadiria kwamba mwaka 2035 tutakuwa na watu milioni 100. Serikali haitaweza kuajiri watu wote ambao wamesoma chuo kikuu. Kwa hiyo lazima mifumo ibadilike, lakini nacho challenge kikubwa ni lazima mtu mmoja mmoja awe ajiboreshe ili aweze kukabiliana na changamoto ambazo ziko hapa duniani. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.